Wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado sumbui. Chizi we.
Mimi nilikuwa naomba uniachie mimi huyo. Nijipime naye uwezo, maana na siku nyingi sana sijampa mtu mshenyento mpya. Sasa kama amejileta, acha nimpe mshenyento mpya unaitwa mwana ukome. Ukome na ukomae. Mazwa.
Mazwazwa.
Mwanajeshi naenda.
Nenda kijana wangu.
Toba kiuno changu.
Mama! Sharara. Baba ana roho mbaya. Tunajiana hadi ndotoni. Alikuwa kanivizia vibaya. Sharara.
Leo nimemuota mzee Mazinde. Amekuja kukifuata kivuli cha Kakoso. Na nilivyotaka kubishana naye alionyesha kunishinda.
Hicho ulichokiota hata mimi nimekiota hicho hicho. Na hii ni ishara mbaya sana kwetu.
Unahisi anaweza kuja kama tulivyoota na akatushinda?
Sengo, Ndabirenze huwa hashindwi na kitu chochote kile. Na kama anakuja mwache aje, kisha nimuonyeshe kuwa dunia sio duara kama linavyoonekana kwenye macho ya watu wengine.
Sawa. Ila tuna kila sababu ya kuwa makini sana na kivuli cha Kakoso. Kwa sababu kama ataweza kukichukua, hakuna chochote tutakachoweza kukifanya.
Leo ni siku muhimu sana kwa ajili ya hiyo kazi, na hakutakiwi kufanyika kazi nyingine yoyote ile zaidi ya kukizika hicho kivuli.
Sharara. Hata mimi nimewaza kama hivyo.
Kuna kitu kimenishangaza sana kwa taarifa ambazo nimezipata kuhusu wewe.
Ni taarifa zipi hizo?
Nasikia muda mwingi sana uko na Maureen ukiendelea kubembeleza mahusiano, ukiwa unajua kabisa tumekuja kufanya kazi gani.
Sasa hapo cha ajabu kiko wapi ndugu yangu? Mimi kumpenda Maureen au?
Hapana, sina maana hiyo. Ila kwa nini huo muda ambao unakaa na kuongea na Maureen usiwekeze kwanza kwenye kazi ambayo imetuleta?
Wewe umejuaje kwanza? Yaani umejuaje kama mimi sifuatilii jambo hilo tuleta? Alafu Zumba, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Yaani wewe usitake njia ambazo unazitumia katika kutatua matatizo yako, basi umuaminishe kila mtu atumie njia hizo hizo kutatua matatizo yake.
Basi sawa. Acha nikubaliane na wewe. Mpaka sasa umefikia wapi?
Mimi binafsi bado sijapata dondoo zozote zile. Lakini kama nitapata, basi nitakujulisha ili mradi tuweze kujua tunaanzia wapi.
Umeona sasa? Yaani ni wiki sasa hivi, lakini hauna taarifa yoyote ile. Alafu unasema eti una njia zako.
Sawa basi. Wewe mpaka hivi sasa umefikia wapi? Yaani umeshaanza kupata hata picha labda?
Ya mimi ninakusaje? Wakati muda wote mimi nipo kazini.
Hongera sana kwa hilo. Ehe, nini kinaendelea?
Huyo Maureen ambaye unamtafuta mchana na usiku ili siku moja aje kuwa mke wako, ndiyo huyo ambaye amehusika na kifo cha Kakoso, akishirikiana yeye na kaka yake Mzidole.
Amani, naweza kukupa msaada kwa lolote, maana kipindi napita naona kama hauko sawa. Sio kwa ubaya, mimi ni mtu safi na nipo hapa kwa ajili ya kusaidia. Please ongea lolote.
Unaitwa nani? Na unahitaji kunisaidia kuhusu nini?
Naitwa Nina, na kuhusu nahitaji kukusaidia nini, hilo siwezi jibu, maana sijui unasumbuliwa na nini.
Kama unahitaji kunisaidia, kwanza nimepoteza kumbukumbu ya maisha yangu yote ya nyuma. Huu unaweza kuwa msaada wangu wa kwanza, kisha mengine yatafuata.
Oh, pole sana, ondoa shaka, nitakusaidia.
Odi wenyewe, wenye nyumba wenyewe.
Oyo,
Sio mbaya nikiitambulisha kwa mara ya pili. Naitwa Kicheko au mzee wa Free Delivery. Hapa sasa ndo napata majibu. Moli ni mashavu mbinuko, kalisi kwa mzee mwenyewe. Yani full mikazo, full mikunjo. Umekaza, umenikazia baba.
una shida gani?
Afadhali umeongea. Kama nilivyokuambia hapo awali, naitwa Kicheko, mzee wa Free Delivery. Kazi yangu ni kutafuta taarifa na kuzifikisha sehemu husika kwa wakati. Ila sasa nimepata changamoto mzee, yani siwezi kufikisha taarifa, niko
Wacha, bado hujanijibu swali langu. Nini unachokitaka?
Nilikuwa nahitaji dawa nami niwe kama mzee wa kushika tiba kata mandiba. Oya oya oya. Maana sasa hivi kila nikihitaji kufikisha taarifa na kuwa kama mwanaume niliye left group, yani wenzangu hawanitaki tena, wamenitenga.
Kurukutanta mantetere.
Baba wewe, tabia zake kama Molin, yani vya kulisi fulu mikazo, acheki kama mwanawe, yani sicheki na yoyote, na ulinda wangu moyo, nyi wengine viroboti, hamuwezi kunifolo. Niondoke isije kanilamba bure.
Msaada ni jadi yetu na mzee katuamini. Kushindwa kukipata kivuli cha Kakoso, tutakuwa tumempa udhaifu mzee Mazinde.
Tunaanzia wapi ili kazi iliyopo mbele yetu iwe nyepesi zaidi?
Ungalitana ni oya. Hakuna pa kuanzia zaidi. Moja kwa moja tutabidi twende nyumbani kwa Sengo na tukakichukua kivuli cha Kakoso.
Unahisi tutakikuta? Umesahau mara mwisho tulivyokutana naye alikuwa amekibeba? Kwa picha ile unadhani kitakuwa bado nyumbani kwake?
Nikuvona hari kamwantumu nikuvurire kiki ndeje dija hako. Basi acha tukaangalie, kisha tutajua ni nini cha kufanya. Ila ili swala linahitaji umakini sana. Udindi
Unadi mboa.
Kuwa na amani kabisa. Hapa naishi mwenyewe.
Unaweza kunisaidia maji?
Why not? Nahitaji baridi ya moto.
Yoyote tu yale.
1 minute.
Asante. Samani. Naweza nikakuuliza kitu?
Bila shaka kuwa huru na chochote.
Wewe ni mwenyeji katika mji huu?
Hapana. Mimi ni mgeni hapa. Na kama mwaka hivi nimehamia hapa.
Sawa. Toka umehamia hapa, umewahi kusikia taarifa yoyote juu ya jamaa aliyekufa miaka 7 iliyopita na kisha kaonekana tena?
Inawezekanaje mtu alokufa na kisha akaja kuonekana tena? Yaani alikufa kwa watu kupata taarifa au alizikwa kabisa?
Alizikwa kabisa. Na hata aliporudi alienda kulishuhudia kaburi lake.
Sijawahi sikia na sidhani kama hilo linawezekana.
Hata mimi ndo nashangaa.
Wewe hizo taarifa kwani umezipata wapi?
Njenje, nilipata taarifa zako kuwa wewe ni miongoni mwa vijana ambao walienda kufukua kaburi la Kakoso na mlikuta huu mgomba. Ni kweli?
Ni kweli, ila sisi tulipewa kazi tu na tuliahidiwa kupewa pesa.
Hiyo kazi aliwapatia nani?
Kazi sisi alitupatia mzee Dibimbwi, ila na baada sisi ya kuona huo mgomba sisi tuliondoka, ila Lama ndo tulimwacha pale na akaamua kuchukua ule mgomba akaupeleka kwa mzee Didimbwi.
Narabuku. Chizi we.
Kakoso hayupo na inavyoonekana ameondoka kabisa.
Kipi ambacho kimekufanya uone kama ameondoka kabisa?
Nguo zake pia hazipo. Hii ni ishara tosha ya kuwa atakuwa ameamua kuondoka.
Henunga nambo. Kwa sasa huyo tuachane naye kwanza. Kubwa lililopo mbele yetu, tunatakiwa kukipata kivuli cha Kakoso.
Upo sahihi. Ila wasiwasi wangu ni kama wataamua kumshika mkono wa kushoto. Unahisi tutaweza kukipata kivuli?
Ungalitana ni oya. Oya, oya. Zoezi la kukipata kivuli chake linatakiwa kufanyika leo. Hivyo hakuna chochote kile ambacho wanaweza kukifanya wakafanikiwa. Labda kama sio mimi, Mzidole uwa wazidole.
Usijaribu kuweka hicho kivuli ndani ya hilo shimo. Bikidude ndani ya nyumba.
Nilijua tu kama utakuja, na hii siku nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Niudhihirishie umma kuwa dunia sio duara kama unavyofikiria. Narabuku, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado sumbui. Sengo, zike hicho kivuli.
Mazwazwa. Oh. Hii sherehe wamealikana mtu na dada yake.
Nikuvona.
Karibuni wali wetu.
Unasemaje wewe mbwa wewe?
Sasa unajua Michael Jackson angekuwa mpaka sasa hivi na yeye pia angekuwa anaimba singeli, kwa sababu sasa hivi dunia inahamia kwenye singeli. Kwa hiyo Michael Jackson naye angekuwa anaimba singeli. Ungesikia hapo sasa, nilisema ushike na ukuta, nilisema ushike na ukuta, nilisema ushike na ukuta.
Ujue tamaa itakuponza.
Umesahau wewe ulivyomfanya Sengo? We! Ugomvi haukuhusu. Nitakutukana matusi hiyo suruali haitoka kiunoni.
Yaani yule mwanamke ni nini kichefuchefu, hafai.
Taarifa. Mimi kama Dakta Kakoso nimeamua kuipa idhini kampuni ya Umoja Movie kwa sehemu zote ambazo zinajihusisha na uuzaji wa kazi zangu au uonyeshaji. Lakini pia kwa wewe ambaye una library na unafanya kazi ya kuuza kazi zangu, pindi kampuni ya Umoja Movie itakapofika, basi nilikuwa naomba uweze kuwapa ushirikiano kwa kuweza kusikiliza maelekezo na kisha kuyafuata.
Naamini mnatusapoti, lakini ukitii sheria utakuwa umetusapoti sana. Filamu zote zinazorushwa katika channel ya Director Kakoso pamoja na channel yangu ya Super Genius, zote nimeamua kuikabidhi kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kusimamia kazi zangu. Tunawapenda, tunaomba sapoti yenu.